Kwa hiyo maisha yamekuwa very difficult. Tunaumizwa na serikali, tunaumizwa na county. Biashara yetu ya magari ya transport imekuwa ngumu. Sasa hivi kama mimi nina gari zangu tatu zimelala, nimeshindwa kuzimaintain kwa sababu ya gharama na spare parts na kulingana na uwezo wa hali ya maisha. Kwa hivyo tungeomba at least wajaribu kubadilisha system kulingana na jinsi ilivyo, lakini ikiendelea hivi mambo yatakuwa magumu.
Nafasi hakuna. Hata mimi mwenyewe hapa niko na watu ambao wamesoma na wanafanya tu za kuhustle hapa. Hata kuna mmoja huyo hapa ni msomi, lakini hakuna nafasi za ajira. Hata imebidi tufungue biashara vyetu ndio ili tuweze kufanikisha vijana wetu wasiwe wabaya, wasishike mapanga. Tunaweka hapa, tunawapa vile ambavyo wataishi katika maisha yao.
Swali la usalama katika miji, usalama umerudi kama vile ulivyo na uko hali nzuri. Mambo ya forced disappearance pia yamepungua sana. Kwa hivyo ni wazi kwamba eneo la usalama limeimprove kiwango cha juu sana, ila tu hali halisi ni mifuko yetu iko na matundu, hatuna hela, hatuna chochote.
Haya, wangwana, mwelekezi wangu ananiambia tumesalia na dakika 8 tu kumaliza. Kwa hivyo nafikiri bora tupate kauli za kumalizia tu, na nafikiri pengine muweze kugusia pia jinsi za kukabiliana na masuala ya ufisadi wakati mnatoa kauli zenu za mwisho.
Asante.
Nianze nawe Mheshimiwa Thuku.
Asante na Nimrod, nihitimishe tu pale nilikuwa nasema ya kwamba nikiongea directly kwa wawakilishi wote, especially wale wa chama yetu ya UDA, wajue kuna ile mikakati tumeweka.
Naam.
Our party especially recognizes ile kazi walifanya, na tumesema, rais amesema tutarudi nyuma ya hema. Tunataka tukirudi nyuma ya hema tuwe tumejipanga, ndio tujue tukienda pale kwa nyuma ya hema tutadiscuss nini, tutaambia rais wetu nini, manake MCAs wetu wako na very valid points, especially hiyo ya harmonization of salaries, hiyo ya mambo yote wanataka kufanya ndio wasaidie wananchi wetu. So watulie, na hiyo tunafuatilia, hata chair wetu wa chama na SG wetu wa chama wanafuatilia.
Sawa.
Kwa hivyo ya mwisho
Kauli ya mwisho kwa kifupi sana.
niseme sisi ni tumeajiriwa na mwananchi wa kawaida ama yule mwananchi wetu wa pale mashinani. Kwa hivyo jukumu letu namba moja, na hata serikali yetu hivyo ndio imetuomba, ni kwamba tuweze kusaidia kuhakikisha ya kwamba miradi inafanyika kwa njia inayofaa. Lakini pia tunataka tukifanya oversight yetu, tufanye oversight kwa njia ya heshima. Oversight sio vita, oversight sio fujo. Oversight ni kuweka mguu chini na kusema hapa mali ya wananchi lazima itumike vizuri. Na hilo swali umeshida hapa ukiuliza Nimrod ya kwamba je, miradi itakamilishwa na itasaidia mwananchi? Hilo ndilo tunataka kuona likifanyika. Hatutaki miradi tu ati pesa ifanyike, tunataka pesa ifanyike na iwe na value kwa mwananchi, na value, pesa ikitumika vibaya, sisi tuko pale kuhakikisha itumiki vibaya.
Na iweze. Shukran Mheshimiwa. Asante.
Contractors wakileta fujo tunawa sanction. Na kwa hivyo asante sana, sisi tuko pale, Mungu atusaidia, tunafanyia wananchi wetu kazi.
Asante. Asante Mheshimiwa Ruth.
Asante.
Haya. Mimi nikimalizia ningetaka kusema na kuomba yule gavana wetu wa Kiambu. Rais wetu ametimiza ile malengo yetu ya kutuletea pesa pale Kiambu. Na sisi kama wakilishi wodi tuko tayari kufanyia watu wetu kazi na kufanya kazi na yule gavana. Lakini mimi naweza muuliza kwa heshima alegeze kamba kidogo, ndio pale mashinani tuweze kufikisha zile maendeleo tunafaa kufikisha, ndio wananchi wetu wa Kiambu.
Wazi.
Jambo lingine nataka kushukuru ni kushukuru pia president wetu kwa sababu ametusaidia sana, kwa sababu ametupea kama kule kwetu Kiambu ametupea ile kitu inaitwa County Aggregated Park na Special Economic Zone. Hizi ndizo zitatusaidia pale Kiambu ndio tuweze kuandika vijana wetu kazi, more than 20,000 people probably, ndio tuweze kuimarisha maisha wale vijana wetu na tuweze kutatua ile kitu ya unemployment.
Wazi. Asante. Asante sana Mheshimiwa.
Asanteni sana.
Mheshimiwa Morris.
Asante Nimrod.
Naam. Kwa kifupi tena.
Mimi kwangu kauli yangu ya mwisho ningetaka kuongelesha wale wadosi wangu wa wodi, niweze kuambia siku ya Ijumaa, ningeomba tu katika kushikilia vijana waweze kujitokeza kwa wingi, tuweze kuchukua vijana wapate ajira, manake baada ya miezi 2 tunawapeleka shule na tunawapea ile tunaita seed capital ya kuanzisha biashara.
Naam.
Na pili pia ningetaka kuambia wakazi wangu zile miradi tumeweza kuweka kama county government, watu wa Kiambuthia, Kagumoini, Warugara, Roro, Nguruine. Karibuni nitakuja na miradi za shule za chekechea ama ECDE. Na watu wa Kairo tunafikiria kuwafanyia cabros katika soko yenyu. Na Kiraini tumemalizana na tarmac ile rami tumeweza kuwafanyia, na tukishikana na gavana, Mungu atatusaidia tuweze kufanyia kazi na tuendeleze ile kazi walitupea mbele.
Asante. Shukran Mheshimiwa. Bwana Davis, kauli yako ya mwisho.
Kuna mambo matatu.
Naam.
Kwanza, viongozi kazi yao ni kutengeneza nafasi za kazi na pia kutengeneza opportunities ili wale ambao watapata kazi waweze kupata nafasi za kufanya biashara. Kwa hivyo hilo ni kitu ambacho lazima waangazie. Ningependa kutaja Mombasa, governor ameonyesha uzuri ya kwamba analipa bill zote za wale ambao wanafanya kazi, na alisema mwenyewe kwamba mwaka huu wote hana pending bill yake hata moja. Kwa hivyo ni kitu kizuri. Ya pili, pesa hazitawahi tosha. Kwa hivyo jukumu la viongozi pia ni kufanya partnerships. Na ukifanya partnerships na serikali kuu unaona kuna matunda fulani yanakuja. Na pia kuna partnerships na private sector. La mwisho ningependa kusema ni kwamba vitisho, kujibaba baba, hii haisaidii. Viongozi wakae, waongee ili waweze kuunganishwa na mahitaji ya mwananchi.
Asante.
Asante sana.
Shukran sana. Mtazamaji, tumefikia kikomo, lakini nitoe shukrani kwa Davis Tayo ambaye ni mchanganuzi wetu wa masuala ya kiuchumi, vile vile Mheshimiwa Morris Thuku Gathoni ambaye anawakilisha, ni kiranja wa wengi na vile vile anawakilisha eneo la Kiru katika kaunti ya Murang'a, vile vile Mheshimiwa Ruth Waithera kutoka kaunti ya Kiambu na hatimaye Mheshimiwa Thuku vile vile anayewakilisha eneo la nikumbushe tena Chinga katika kaunti ya Nyeri, eneo bunge la Othaya. Asanteni sana wangwana kwa kufanya muda kuwa nasi, tumeshukuru.
Asante.
Bila shaka tutaendelea kupigia darubini mengi tu kuhusiana na serikali hii ya Kenya Kwanza na uongozi wake na mashauri mengine pia tutakuwa nao. Tumefanya kazi hii kwa wepesi kwa sababu ya utazamaji wako na muda wako. Asante sana, hadi wakati mwingine nasema kwaheri.